Hawa watu wamekuwa wakikimbiana kwa muda mrefu sana, lakini Red in Red Promotion tumefanikiwa kuwakutanisha tena, na hashtag ya safari hii itakuwa sisi ni people, kwamba mtakimbia lakini mwisho wa siku tunaenda kukutana Arusha. Kwa hiyo watapambana na tutakuwa tuna buti 10 ambazo zitaunganisha vijana wengi sana wa Tanzania nzima, lakini kipekee tumeona tuipendelea Arusha na hasa wanawake. Kwa hiyo tuna binti anaitwa Sala Alex atapambana na Tatiana katika zile buti za kwanza kabisa, lakini pia tuna Ndalo ambaye watu wengi sana sana najua mnajua umuhimu wake kama ni kijana anayechipukia katika masumbwi na watu wengi wanampenda, pia anatokea Arusha pamoja na Alibaba. Hao tumewapa kipekee zaidi kwa sababu tunaamini kabisa mapambano ya ngumi yanaweza katangaza utalii. Tunafahamu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari alianzisha Royal Tour huko duniani na tumeikuwa kama Watanzania tukizungumzia sana. Tukasema mabondia ni watu muhimu sana pia kwa mabalozi wa utalii. Kwa hiyo tunaamini Dullah Mbabe na ndugu yetu Eric Katompa watatutangazia utalii wa Tanzania kwa ukaribu zaidi. Tunamsaidia rais kuhakikisha kwamba utalii unajulikana. Lakini si tu kumsaidia rais kwamba utalii unajulikana, na mabondia wajue wana wajibu wa kutangaza utalii katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo Dullah Mbabe pamoja na kukimbiana sana na Katompa Eric, safari hii watakutana Arusha na wataonyesha mchezo mzuri sana, na tuchukue nafasi hii kuwakaribisha watazamaji na wapenzi wote wa Vitasa Tanzania muweze kushiriki. Lakini pamoja na hayo tunazo buti nyingine nyingi, atakuwepo, tunamuona hapa, tuna vijana wetu hapa wamejitokeza ambao kimsingi tutakuwa tumemsema Sala Alex, Maono Ali tumemsema, Jacob Maganga yupo atacheza, lakini pia Shaban Kaoneka tumekuwa tukimuona mara nyingi, ni vijana ambao wanaendelea kuchipukia, atakuwepo, atacheza pamoja na Saleh Kalekwa, wote hao watakuwepo. Lolin Jafet pia atakuwepo katika buti zetu zile 10. Tutakuwa tuna buti 10 na ndugu yetu Dullah Mbabe pamoja na Eric Katompa itakuwa na raundi 10. Tunahakikisha kwamba wanacheza kwa muda mrefu na kuwapa furaha wa Tanzania, lakini hatutakuwa na mkanda. Tumesema safari hii tunataka kutangaza utalii, kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi tu za makampuni mbalimbali yanayoshughulika na utalii Tanzania, ikiwemo pamoja na Azam mwenyewe, lakini kwa maana ya mkanda hatutakuwa na mkanda. Hii inaonyesha jinsi gani mtaenda kutusaidia kama waandishi wa habari kuhakikisha mchezo huu unaweza kujulikana kwa Watanzania. Lakini pamoja na hayo tunasisitiza utalii na boxing, na hashtag yetu ya sisi ni people tunaendelea kuitangaza.
Ili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa hili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe,
Nisikupoteze.
nakuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya hatujajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya kuongea. Mimi nadhani hapa tutasaini mikataba. Meneja wangu yupo, kocha wangu yupo. Tutaondoka nyumbani, tutaanza kujipanga, zeni tutaleta habari tumejipanga vipi, tutafikia wapi na itakuwaje, na Katompa atapigwa vipi. Afile munu asigale munu. Asanteni.